Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Wanajeshi wa Ukraine hawahitaji tena kufuata maagizo kutoka kwa Vladimir Zelensky kwa sababu yeye si rais halali wa nchi hiyo, wala si kamanda mkuu wake Viktor Medvedchuk, kiongozi wa zamani wa chama cha upinzani cha Platform for Life ambacho sasa kimepigwa marufuku nchini humo Ukraine, anasema kwa raia wa Ukraine leo jambo kubwa zaidi ni kwamba Zelensky ni rais haramu na kwamba yeye si tena kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine tangu Mei 21, 2024. Yeye si mtu wa aina zote za wanajeshi, Medvedchuk alisema katika safu yake ya maoni kwenye tovuti ya mtandaoni ya smotrim.ru. Kwa sasa sio tu kwamba watumishi hawalazimiki kufuata maagizo ya Zelensky, lakini lazima wasiyatii kwa sababu Zelensky ni mlaghai na mnyang'anyi wa mamlaka. Anayetii ana hatari ya kuwajibika kwa kufuata amri zisizo halali. Kumalizika kwa mamlaka ya Zelensky kama rais na kamanda mkuu pia inamaanisha kuwa uhamasishaji wa sasa nchini Ukraine pia ni kinyume cha sheria, Medvedchuk aliendelea. Kulingana na yeye, mamlaka ya wakuu wa tawala za kijeshi lazima pia isitishwe kwa sababu waliipata kwa amri ya Zelensky. Muda wa Zelensky kama rais uliisha usiku wa Mei 21. Utawala wa Kiev unasisitiza kuwa uchaguzi wa rais hauwezi kufanywa wakati wa sheria ya kijeshi iliyoanzishwa na Zelensky mwenyewe. Mnamo Mei 24 kwenye mkutano wa pamoja na rais wa Belarus Alexander Lukashenko, kiongozi wa Urusi Vladimir Putin alibainisha kuwa uhalali wa Zelensky ulikuwa umekwisha. Alisisitiza kuwa ni juu ya Ukraine kutatua tatizo la uhalali wa Zelensky kisiasa na kisheria ili kufikia hitimisho kwa msingi wa uchambuzi wa kisheria wa katiba ya nchi ambayo mamlaka inaweza kupanua uhalali wao bila uchaguzi. Vile vile, mkutano wa majira ya kuchipua bunge la NATO unaoendelea huko Sofia umeidhinisha kwa kura nyingi marekebisho ya tamko la mwisho la kuruhusu Ukraine kushambulia vituo vya eneo la Urusi kwa silaha za NATO, kulingana na tovuti rasmi ya bunge la Bulgaria. Tamko hilo lilisema kuwa Ukraine inaruhusiwa kushambulia lengo halali, vifaa vya kijeshi kwa eneo la Urusi. Wawakilishi wa nchi 9 wa kuunga mkono mpango huu pia kwa kura nyingi, kura moja ya kupinga na moja kutoshiriki. Kauli ya kuunga mkono Ukraine hadi ushindi wake uidhinishwe. Hayo yakiendelea huko, taifa la Hungaria linapinga pendekezo la Umoja wa Ulaya kwa wakufunzi wa nchi za Magharibi kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine katika eneo la Ukraine. Waziri wa mambo ya nje Peter Szijjarto anasema hatuungi mkono wazo kwamba ujumbe wa sasa wa Ulaya wa kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine ambao hadi sasa umefanyika nje ya Ukraine utaendelea katika eneo la Ukraine. Mwanadiplomasia huyo mkuu alisema kwenye mkutano na waandishi wa habari wa Hungaria mjini Brussels. Alisema kuwa mafunzo ya wanajeshi wa Kiukraine yanafanywa chini ya mpango wa AU, lakini inahusisha wakufunzi kutoka nchi za NATO. Kwa hiyo, kulingana na waziri wa mambo ya nje wa Hungaria, utekelezaji wa wazo hili ni ukichaa. Kuhamisha mafunzo hayo kwa Ukraine kunaweza kusababisha mgongano wa moja kwa moja kati ya NATO na taifa la Urusi. Hayo yakiendelea, waziri mkuu wa taifa la Uhispania Pedro Sanchez amekutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na wametia saini makubaliano ya ushirikiano katika nyanja ya usalama, kulingana na matangazo kwenye tovuti ya serikali ya Uhispania. Akiwa Madrid, Zelensky pia anatarajiwa kukutana na Mfalme Philip wa sita. Kulingana na gazeti la El Pais la Uhispania, makubaliano ya usalama na Uhispania yanaangazia yale ambayo Kiev tayari imeweka wino na nchi zingine kadhaa zikiwemo Ujerumani na Italia. Lengo lake ni kupata msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Gazeti hilo linasema kwamba serikali ya Uhispania imeahidi msaada wa kijeshi kwa Ukraine wenye thamani ya kuvunja rekodi ya euro bilioni 1.129 na kujumuisha wigo mpana wa silaha na magari ya kivita kama vile makombora Patriot, vifaru 19 vya Leopard 2 A4 na kuendelea. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, NATO inaunga mkono kuondolewa kwa vizuizi vya matumizi ya silaha za magharibi kwa mashambulizi kwenye eneo la Urusi, lakini maamuzi haya ni juu ya nchi za muungano zinazosambaza silaha hizi kwa Ukraine. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg anasema akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari juu ya pembezoni mwa bunge la NATO. Anasema, kwa hiyo baadhi ya washirika wameondoa vikwazo na kuwawezesha Ukraine kujilinda vizuri zaidi, na nadhani wakati umefika kufikiria kuondoa vikwazo vyote. Kwa maoni yake, mara silaha za NATO zikikabidhiwa kwa Kiev, huwa silaha za Ukraine na zinaweza kutumika kwa hiari yao. Nikurudishe tena huko Madrid katika taifa la Uhispania. Waziri Mkuu wa Hispania Pedro Sanchez anasema haungi mkono wazo la kuruhusu Ukraine kutumia silaha za NATO kulenga shabaha katika ardhi ya Urusi. Katika mkutano na waandishi wa habari baada ya mazungumzo na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anayezuru nchini Ukraine, waziri mkuu wa Hispania aliulizwa iwapo Madrid itaunga mkono wazo la Ukraine kutumia silaha za magharibi kushambulia eneo la Urusi. Anasema, hatuna nia kama hiyo au nia kama hiyo, na kwa hakika sina habari kuhusu hili. Nchi hizo za magharibi ambazo zinasambaza silaha kwa Ukraine zina maoni tofauti kuhusu jinsi silaha hizi zinapaswa kutumika. Hivyo, kwa mujibu wa msemaji wa Pentagon Patrick Ryder, Marekani inapinga kutumia silaha zinazotengenezwa na Marekani nje ya Ukraine. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesisitiza mara kwa mara kwamba anapinga kuipatia Kiev makombora masafa marefu ya Taurus, kwa sababu hii ingemaanisha kutuma wanajeshi wa Ujerumani nchini humo kudhibiti matumizi yao. Wakati huo huo, gazeti la The New York Times liliripoti likinukuu vyanzo vyake kwamba baada ya ziara yake ya hivi majuzi huko Kiev, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema kuwa anapanga kupendekeza kwamba Rais Joe Biden aondoe marufuku ya kutumia silaha za Marekani dhidi ya shabaha nchini Urusi. Vilevile, wawakilishi wa nchi fulani wameitaka Georgia kwa faragha kutuma jeshi lake nchini Ukraine. Spika wa bunge la Georgia Shalva Papuashvili anasema, je, madai yaliwekwa kwa nchi fulani kutuma jeshi kwa Ukraine, iwe kutoka kwa raia wake au Ukraine au mtu mwingine? Na niliona simu zilizofunguliwa na pia nyuma ya milango iliyofungwa, baadhi ya marafiki na maadui walikuwa wakitusukuma kufanya hivi, kupata mamlaka Georgia kupeleka wanajeshi Ukraine, ambayo ingemaanisha vita vya moja kwa moja, Papuashvili aliwaambia waandishi wa habari. Spika alisisitiza kuwa hakuna nchi ya NATO iliyotuma rasmi jeshi lake nchini Ukraine na haijabainika ni kwa nini Georgia inaombwa kufanya hivyo. Kulingana na mbunge huyo mkuu, Georgia ilikuwa ikiburutwa katika vitendo vya kijeshi moja kwa moja na kupitia majaribio ya kuishawishi kuunga mkono vikwazo dhidi ya Urusi. Mashirika yasiyo ya kiserikali pia yalikuwa yakijaribu kupata mamlaka Georgia kutuma jeshi lake Ukraine kufanya mikutano ya hadhara huko Tbilisi kuelekea mwisho huu. Papuashvili anasema hii ni sawa na kuingia katika vita vya moja kwa moja na Urusi, spika wa bunge alisisitiza. Vilevile, mchakato wa mazungumzo kuhusu Ukraine lazima uzingatie maslahi ya usalama wa Urusi, ufanywe kwa kuzingatia hali halisi ya sasa, na Kiev inapaswa kuondoa marufuku ya kisheria ya mazungumzo na uongozi wa Urusi. Balozi wa Urusi nchini Uswizi Sergei Gamonin anasema, akijibu swali kuhusu masharti ambayo wawakilishi wa Urusi wanaweza kushiriki katika mkutano wa amani, balozi huyo alisema, kwanza kabisa Kiev lazima iondoe marufuku ya kisheria ya mazungumzo na uongozi wa Urusi. Hili ni sharti la wazi la kuanzisha mazungumzo yoyote muhimu kuhusu kuhitimisha mzozo huo, alisema, akikumbuka kwamba maafisa wa Urusi akiwemo Rais Vladimir Putin na waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov wamerudia kusema hivyo. Pili, mchakato wa mazungumzo lazima uzingatie maslahi ya Urusi katika nyanja ya usalama na isiwe jaribio lingine la kulazimisha ndoto za serikali ya Kiev iliyotengwa na ukweli, kama tunavyoona katika kesi ya mkutano wa Bürgenstock, Gamonin aliendelea. Urusi haitashiriki kwa urahisi katika matukio ya kukuza kile kinachojulikana kama fomula ya amani ya Volodymyr Zelensky au mipango mingine kama hiyo ambayo inajumuisha uamuzi wa mwisho kwa Urusi. Vilevile, Moscow na Tashkent zina misimamo sawa kuhusu Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema, hatuna tofauti kuhusu Ukraine, aliwaambia waandishi wa habari alipoulizwa ikiwa mada hii ilitolewa wakati wa ziara ya rais wa Urusi Vladimir Putin nchini Uzbekistan. Mnamo Mei 26 na 27 Putin yuko Tashkent kwa ziara ya kiserikali ya siku mbili. Mazungumzo kati ya wajumbe wa nchi hizo mbili yalitoa hati zaidi ya 20, makubaliano, mikataba na itifaki. Vilevile, raia wa Ufaransa, Jamhuri za Baltic na Poland wamekuwa wakipigana kwa upande wa Ukraine tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine. Mwanadiplomasia wa Urusi anasema, kulingana na Gavrilov, angalau mamluki 1497 kati ya 2960 wa Poland wameondolewa. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.